Yes.
Does it mean mimi kama kijana, kwa sababu tumekula asali mpaka tukavimbiwa, lazima nikuoe?
Na kwani alikuwa ni kula asali bure bure? After that.
Because I think, kwa maoni yangu, hapo ndo wasichana wanakosea. Hapo ndo wasichana wana end up kuolewa na watu kwa sababu ya circumstances. Na kila wakati mimi husema, when you get married to someone kwa sababu ya circumstances, hakuna ndoa hapo, haujaolewa.
Za mimba. Tuolewe kwa sababu ya nini?
Unaolewa na mtu kwa sababu alikusaidia ukiwa katika hospitali na ulikuwa na bili kubwa akakulipia. So unataka kurudisha mkono.
Yes.
Huo ni kurudisha mkono kweli?
Wajua ni wazazi ndio wao wanasema kwamba sasa vile alikulipia bili ya hospitali hauna budi isipokuwa kumrudishia shukrani kuolewa naye.
Na wasichana wengi the moment wanapachikwa mimba na vijana, the next thinking ni huyu lazima anioe.
Wacha nikwambie, sio thinking Boni.
Yes.
Unajua mkiwa katika ile hali, wacha nikwambie, huwa mnaahidiana mambo mengi sana. Kusema tu ule ukweli, mnaahidiana mambo mengi sana. Sasa ikija ikipatikana, sasa mimi nikipatikana, sasa ndio kijana anaanza kujifanya eti circumstances. Hakuna cha mambo na circumstances. Ulinipachika mimba knowing very well kwamba tutaoana.
Lazima nikuoe. Yes, kwa hiyo lazima nikuoe.
Unaona eh?
So in other
Lazima unioe. Huyu mtoto unataka babake awe nani?
words, lazima nikikupachika mimba nikuoe.
Yes. Ndio maana nikakwambia katika hiyo process mzima huwa kuna ahadi kama hizo kwamba nakupenda.
Yes. No, you believe lazima nikuoe nikikupachika mimba.
Ukweli Mungu moja. Sio eti I believe hiyo ni lazima unioe, kwa sababu kwanza yule mtoto anataka babake awe nani? Inalikuwa tunafanya hivyo kwa minajili gani?
Ay, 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 ay.
Si ya kuoana. Minajili ya kuoana.
Eh?
Sasa lazima jamani tupelekane kwa wazazi nyumbani.
We,
Hakuna cheti nini wala nini.
unasikia maneno haya msikilizaji?
Na ndio maana huyu msichana ukasikia akisisitiza, nilikuwa nataka nisikie tu kwamba atanioa ama vipi.
Na ameambiwa ataolewa.
Ameambiwa ataolewa.
Sasa amelala amejifunika gubigubi, duvet.
Na raha moyoni.
Kama anahita kwa nyumba ameweka on na anachemsha kofi, anasema ataolewa.
Na anasikiliza redio mdogo mdogo. Yes.
We, hamtujui.
Mtajua mjui.
Mtajua hamjui? Hamtujui. And I'm asking this morning kwa sababu wasichana wengi wana huu mtindo. Does it mean kijana akipachika msichana mimba bahati mbaya lazima muoe? Do you believe in that? Wewe unaamini nini? Is that the way to go? Msikilizaji, maoni yako ni yapi? Sema nasi kupitia 0700 176699. Sema waziwazi msimamo wako ni upi? SMS 22162, anza na neno Zinga. Twitter @KBC Radio Taifa, @Bonnie Musambi,
Zinga. Na @Cynthia_Anyango1.
#Bonnie na Cynthia KBC.
Kwa nini waniacha na mimi nakupenda she?
Kwana wewe.
Wana wepwe oh, wana wepwe.
Ni part moja. Yaani mimi na wewe hakukuwa na agreement ya aina yoyote. Unajua hiyo kitu ni kukubaliana. Maswala hayo yakifika bwana, huwa mtu huoni, husikii, huambiliki. Na ni both parties.
Wacha tuongee ndio tusaidie vijana
Haina haja eti uni blame mimi msichana eti peke yake tu kwa nini nimekubali kupachikwa mimba. Ai!
wakubwa wangu wa Radio Taifa na kwengine, hata wakubwa wa procurement, mniruhusu niongee ukweli.
Kwa nini nimejipachika mwenyewe? Mpaka chairman.
Tuna chairman mpya hapa KBC. Wacha niruhusu niongee ukweli nisaidie vijana. Let me tell you. Ukweli ni huu, Cynthia. Most men hawawezi kujua kama uko katika siku mbaya za kupata mimba. Hapo tumeelewana?
Aha.
Most men hawawezi kujua. Sasa ni jukumu lako msichana, wakati unahusiana na kijana na wewe mwenyewe umefanya uamuzi katika akili yako ya kwamba nitaenda hiyo direction, ni jukumu lako ujipange, usijipate taabani.
Na ni the same same men Boni, kusema tu ule ukweli kwa unyenyekevu.
Unanielewa? Yes.
Same same men ambao utamwambia jamani leo siku yangu si nzuri, tukifanya hivi naweza patikana na ujauzito. Mtu anakuambia a haina shida, kwani sasa uhusiano wetu ni wa vipi? Nitalea mtoto. Hao hao tu wanaume. Unaona?
Then such a person unampiga buti mara moja Na unatoka pale. Wewe si nguo ya kutumiwa ovyo ovyo, wewe si kifaa cha kupigia nyumba deki.
Alafu na unajua Boni, wanaume wao wana werevu mwingi sana maanake wanajua sasa once msichana akishampenda amempenda na moyo wake wote.
You are very precious. Yes.
Anaweza tumia hicho kama threat. Anakwambia basi usipokubali inamaanisha kwamba hunipendi, inamaanisha kwamba una wanaume wengi na mambo kama hayo. Basi tuachane, unaona?
Basi Mungu wako unamwambia Mungu wangu anajua kwamba mimi sina.
Sasa hapo utafikiria mambo hayo saa ngapi?
Eh? Let me tell you.
Unaona? Na vitisho ndivyo hivyo.
Lazima tujipange kama binadamu vizuri. Wewe kijana ukienda kule unataka kwenda, kama umeamua mambo hayo, na lazima tusaidie vijana. Tumia kinga.
Maanake wengi Hapo sasa ndio mnakosana.
Tumia kinga. Tumia kinga.
Hapo ndio mnakosana.
Na wewe msichana kama umekubali bila kinga, basi jipange kubeba mimba ambazo hazitakikani, kutakuharibia life. Because hakuna guarantee kwamba huyu ambaye amekupachika mimba atakuoa. Leo nimeona tufunguke tuseme ukweli wa mambo.
Na ndio maana sasa mwanamume yote yuko pale nje ambao anasikiliza Zinga, ukipachika msichana wenyewe mimba sharti umuoe, unaona?
Hapana.
Asante sana Henry kutoka Diani.
Hapana.
Henry kutoka Diani anasema kwamba Henry kutoka Diani anasemaje?
Hapo unakosea wanaume. Na ngoja, wachana na hiyo message ya Henry kwanza.
Wacha nisome maanake ameact kama gentleman Okay.
Wachana na hiyo. No, wacha kwanza, wacha gentleman. Wewe umesema hapa ya kwamba akija kwangu sijui ananiambia lazima sijui nini, anaanza kunithreaten. Let me tell you.
Vitisho ndio nimekwambia, vitisho viko.
Kuna wasichana ambao pia wanafanyia wavulana hivyo hivyo.
Kivipi sasa?
Yeah.
Kivipi?
Sasa wewe toka hivi, kwani wewe ni ndugu yangu? Wewe ni kakangu wewe.
Na
Wewe ni kakangu.
lakini asilimia 90 wani,
Wewe ni kakangu.
Wanauliza jamaa, kwani watakaje?
wacha nikwambie mimi
Wewe ni kakangu.
Namwambia mi sitaki, unajua sitaki kupachika mimba za mapema, sitaki magonjwa.
Ah, hivyo hivyo niona mimi mjinga. Mimi sijui kujipanga, nisipate mimba, si ndio?
Nitatetea wasichana kidogo leo. Unajua sisi wasichana tuliumbwa naturally shy, unaona, naturally shy. Hatuwezi zungumza mambo kama hayo.
Ai.
1% yani 1% ndo wanaweza kuwa na huo ujasiri, unaona?
Usiulize Mnyamwezi hapa. Uliza Mnyamwezi.
Na hao 1% kuwapata ni ngumu bwana, ni wale wasichana ngangari.
Hai.
Sisi tumeumbwa yani tuko yani naive. Ikija katika masuala hayo hata.
Najua mimi una relate na mtu anakukalia kama gunia hapa, haongei kitu. Unamuuliza mambo haongei kitu. Haongei kitu.
Haongei kitu.
Huyo si mwanamume.
Dume suruali.
Dumeni. Twitter hapa kuna Ngeno Kipkorir Nick.
Twitter, eh?
Yuko Bomet.
Yep.
Hakuna kuhepa, lazima wanaume wachukue mizigo yao. Mimi sitamwacha msichana wa watu ateseke, nitamuua tu. Hivyo ndivyo anavyosema hapa.
Kabisa, thank you. Thank you. Thank you.
Si lazima, although some use it as a trap to get married, ni deep petrol. By the way, huo ndio ukweli.
Unajua hizo ni petty excuses, eh? Hakuna cha mambo na trap gani?
Hapana, we, no.
Ah, hiyo ni petty eh.
Ngoja, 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 ngoja. Let us be fair hata tunapofanya mjadala huu, eh.
Unajua mimi Boni, saa nyingine inaudhi sana.
Kuna msichana ambaye anaona huyu jamaa asiponipachika mimba tena na mwingine anamtrap anapata mimba.
Hakuna kitu kama hiyo trapping.
Unaona? They are there wanafanya hivyo. Trapping iko. Hata kwa dictionary iko.
Mambo ya kita
Hata kwa dictionary iko.
lakini si kwa real life, unaona?
Mwenda Kiogora anasema kwa nini Kerubo alikubali bila formula? Ameuliza hivyo hapa katika Twitter pia eh.
Which formula, hebu tuambie, x plus y ama nini? Which formula? X plus y.
Mwingine anasema hapa ati ukipata mimba kijana lazima kuwa mara nyingi vijana huwa ni kupitia wanapitia tu.
Haya. Hebu angalia hii excuse nyingine Boni, kutoka kwa John Atako kutoka Siaya County.
Yes, ni Mama G.
Anasema eti kwamba eti si lazima umuoe kwa sababu Mola hakuwa amekupangia huyo msichana. Nani, yani hiyo ni excuse ya aina gani unaweza ambia yani mama ya msichana? Kama mi uje uniambie eti Mola hakuwa ametupangia. Hey.
Nataka kukosoa maneno ya msichana, kama anataka maisha yake yawe ya kujuta aendelee kufuatilia kijana. Maoni yangu ni atafute vile atalea mwanaye na atapata bwana wakati wake. Ni MK amesema hivyo.
Wakati wake ni huo bwana.
Kufuatilia fuatilia mtu.
Ta. Naona tumezimumunya mumunya hapa za kutosha Boni, lakini kusema ule ukweli sijaridhishwa.
Yes.
Sijaridhishwa. Tina wa Vikwatani Mombasa anasema huyo kijana hayuko serious, ameogopa sauti ya baba. There's no love without action. Akusaidie kwa shida ndiyo bwana, sio eti mambo na mdomo mdomo. Na pia msichana inaonekana yuko desperate.
Yes.
Tina anadai hivyo.
Yes. Wacha tumalize kwa kusema hivi, eh?
Yes.
I insist, vijana, mbinu ni tatu za kuishi maisha mazuri. Abstain or be faithful or use a condom. Wacha tusaidie vijana leo.
Yeah.
Ukweli ndio huo.
Na,
Wakati unasikia tukiambiwa tumia mpira, si kuzuia tu maambukizi ya virusi vya HIV peke yake na mambo mengine, ni pia kuzuia mimba kama hizi bwana.
Magonjwa. Kweli na wewe ukiona kwamba umepachika msichana wenyewe mimba, muoe.
Yes. Na ikiwezekana, kwani siku hizi
Maadili ama?
hatuna maadili. Kitambo nilikuwa naona, ngoja nikwambie Cynthia,
Ae, tena mimi hata nimeshangaa mtoto mdogo.
wakati wetu tukiwa high school, mimi kwanza nikiwa high school sikujua mambo ya wasichana.
Ah, hakuna mambo kama hayo. Ni ukweli kabisa. Hata mpaka college.
Hata sasa siko sure najua sana. I don't even think I know.
Ah, kweli wewe hujui. Hata
Sasa ukweli wa mambo ni huu. Sikiliza ukweli wa mambo. Wewe ngoja, ngoja, ngoja.
Una mambo wewe, ukweli wa mambo ni gani? Ukweli wa mambo ni gani?
Ukweli wa mambo ni huu. It is very good to take care of one another.
Yes.
Msichana take care of mvulana, mvulana take care of msichana, msipachikane mimba.
Msiharibiane maisha.
Na si lazima kabla mtu hajakuoa achovye asali.
Ah, wengine wanasema eti ni lazima. Unaona, eti ni lazima. Eti nitajuaje wanipenda? Unajua hiyo ndio huwa excuse kubwa sana by the way.
Huo ni upuzi huo.
Nitajuaje wanipenda? Eh?
Na wazazi watakubaliana nami kwamba huo ni upuzi.
Hey, ni upuzi tena wa hali ya juu na ni utoto.
Utoto sana.
Eish.
Mwambie basi sikupendi, it's okay.
Eh?
Kaa.